Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ma ba'd. Popote ulipo jifunze uradi huu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuondosha dhiki na kuleta faraja na kufungukiwa kwa mambo. Sema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqa'im bihuquqillah ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah taala utaona nuru katika maisha yako. Take two, tuelezee maradhi ya figo namna yanavyoathiri watu. Kwa siku hizi figo imekuwa haichagui wadogo wala wakubwa, na ni tatizo kwa sababu mtu akiwa na saratani tu tayari figo ishakuja, akiwa na sukari tu tayari figo. Na matatizo ya figo kwa kweli yana shida. Tumetengeneza dawa tatu hizi ambazo hii ndogo inaondosha sumu katika figo, hii inatibia figo na hii inaponyesha figo. Hata kama umefikia stage 4 mpaka unafanya dialysis kwa wiki mara tatu, muombe Mungu kwa dawa hizi ambayo mmoja wapo inaitwa Alkidney, ya pili inaitwa Akbadun, ya tatu inaitwa Azaitu Mujarrab. Unywaji wake umeelekezwa hapa katika hizi chupa. Kwa hiyo shimeni insha Allah, kila yule ambaye ameshuhudia basi dawa hizi ni zenye kumfaa. Kila yule ambaye ameshuhudia dawa hizi ni zenye kumfaa. Sisi tuko Buguruni Rozana, wajazakumullahu khair. Kwanza kula chumvi kupitiliza, vitu vikali, pombe na kadhalika vinasababisha figo, lakini pia kutumia madawa ya kemiko kwa muda mrefu watu hupata taathira ya maradhi haya ya kidney. Na mwisho ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tujifunze kuchukua tahadhari, sababu zamani hayakuwepo sana, sasa hivi imekuwa kama show off, imekuwa kama fashion. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Miko, tuchunge ulaji wetu, kwa sababu ulaji ndio chanzo cha matatizo yote. Tuchunge ulaji, hilo moja. Lakini la pili, wenzetu waliopatwa na figo vile vilivyowasababisha ndo nasi tunavitumia. Kwa hiyo ukimwona mwenzie ananyolewa na wewe anza kutia maji. Kwa hiyo ni hadhar. Na Qur'ani pia ishatufundisha ya ayyuhalladhina amanu khudhu khidhrakum, waumini popote mlipo mchukue tahadhari. Kwa hiyo wenzetu wazungu wanatushinda kwa sababu wanapenda kufanya check up ya mwili mzima kila saa. Sisi mtu mpaka maradhi yanajidhihiri unaenda hivyo hivyo, hufuatilii mwili wako. Alala kisuna basi. Uislamu umefundisha jinsi ya kula, tukila katika hali hiyo tutaepuka mengi mengi kupitiliza. Nafikiri ni hayo tu. Kwa figo haichagui. Ingekuwa ni moyo ningekuambia mtu mnene, moyo kuzungukwa na mafuta akapata pressure, lakini kuhusiana na figo, figo haichagui, ni ile miko tu, kifeli lazima. So watoto wadogo uwembamba hawana hata nguvu, tayari washakuwa na figo, na kuna wengine watu wanene na washakuwa na figo. Figo tu ikisababishwa haijali afya yako iko namna gani vipi. Kwa hiyo haiangalii mwili, mtu yeyote anaweza akashikwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tena ilivyokuwa tunasema figo haina adabu, mpaka wale wanaowatibia wenzi wao figo wenyewe pia wana hilo tatizo la figo. Afwan.
Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.